Kanisani, utasema kweli ninaabudu, utaimba, utasifu, utacheza kila aina step, lakini kwenye ulimwengu wa roho utakuwa upo kwenye gereza, upo kwenye kifungo. Tumekuja mahali hapa ili kukusanya nguvu ya pamoja kwamba Mungu ametupa Januari, mwezi ambao ni malimbuko kwa Bwana. Tumeutoa kama dhabihu kumwambia Mungu asante, tumeona kibali cha mwaka. Acha kuanzia Februari tumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sasa mabibi na mabwana, mwanadamu huyu aliyeiacha sauti ya Mungu akasikiliza sauti ya adui, kifo kikawa ni cha kwake, roho ya umaskini, roho ya kukataliwa, mauti, uuaji, uzinzi, uasherati, ulevi, kila mzigo ukawa ni wa huyu mwanadamu. Kila siku ni habari mbaya. Mwanadamu akawa mtu wa kupotea, mtu wa kutoka kwenye uso wa Bwana. Na ndipo Mungu siku moja akamkumbuka yule mwanadamu, akasema ni mtume nani, naye ni nani aende kule duniani akamrejeshe tena yule mwanadamu. Hakuonekana kalumanzila wala haikuonekana mbuzi wala jogoo mweusi, lakini mwanaume wa shoka ninayesema habari zake leo akasema nitakwenda ili nimrejeshe yule mwanadamu ambaye ana habari mbaya, mimi nipelekee habari njema. Acha jioni hii habari njema itangazwe kwetu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Yesu Kristo anapokuja anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri. Anatamka neno masikini. Lile neno masikini manake nini? Ni muhitaji. Huna amani, wewe ni maskini wa amani. Huna afya, wewe ni maskini wa afya. Huna kibali, wewe ni maskini wa kibali. Unatembea na roho ya kukataliwa. Na ndio kuna mtu mwingine yuko hapa atakwambia, mtumishi, nakwambia kama ni kuamka mapema, naamka mapema. Kama ni kazi, nafanya kazi. Kama ni hela inakuja kwenye mikono, lakini mwaka unapita sijaona kitu ambacho nimefanya cha maana. Unaona kama ni habari njema, lakini ghafla inageuka inakuwa mbaya. Kwa hiyo unarudi pale pale kwamba we ni muhitaji. Anasema amenituma nilete habari njema, manake kuna habari mbaya iko ndani ya mtu saa hii. Kuna habari mbaya ya ugonjwa, kuna habari mbaya ya kifungo, kuna habari mbaya roho ya kukataliwa, kuna habari mbaya roho ya kutokumiliki na kutawala. Na mimi nataka nikwambie kuna watu ambao laiti ungejua mpendwa, wanavyotutazama tuliookoka. Kuna watu ambao wakiona watu waliokoka wanadhani ni watu maskini waliokosa mwelekeo. Leo nasimama hapa kama mlokole mwenzio kwamba waliookoka sio wa kubeba aibu katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu, sema amina. Mimi sijui wengine mlienda vituo gani. Tuliondoka hapa na wachungaji tukaenda mkoa mmoja hapa, na wote mnajua eneo ambalo tulipangwa sisi siku ya gulio, yani mnada. Tunakwenda kwenye mnada tukakuta kuna kitengo cha kuuza uchawi, kitengo cha kuuza uchawi. Anayetafutwa hapa nani? Ni aliyeokoka, aliyefanikiwa. Kazi ya mchawi ni nini? Ni kuvuruga baraka. Yaani mchawi anachotaka ni kwamba tu aone umefilisika, aone hukui, aone huna mtoto, aone hujaolewa, Kuone kwenye machozi kila inapoitwa leo. Mabibi na mabwana, niko mahali hapa, aliyenituma ananiambia ana habari njema kwako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Usiondoke kwenye ule mlango bila habari njema kushuka juu yako katika jina la Yesu. Sema amina. Maana tumekuja kupona. Unaweza ukaa uko kwenye ndoa lakini mmegawana chumba. Unaweza ukaa uko kwenye ndoa lakini hamsemeshani. Inawezekana uko hapa umeokoka, alianza vizuri mwaka jana, mwaka huu akakwambia sikutaki, ni habari mbaya. Na uko hapa na una uchungu na umeanza kulaani na umeshaanza kusema na hapa kwa jina la Yesu, kama ataka aoe, acha laana, rudi magotini, omba habari njema itangazwe kwako, kwa maana aliyeokoka kama ni wa kwako, hata aende Ulaya atakuja kwako tu. Hakuja kwako, huyo si wako, acha aende. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naombeni mnihurumie kidogo, nitoe mfano huu. Kijana mmoja akamwendea mdada, wote wameokoka, hakuna mzinzi wala mwasherati wala mchawi wala mshirikina, sababu dhambi sio uzinzi tu na ulevi, hata ushirikina pia. Wako safi kabisa, wanaabudu kanisani. Kaka ni mtu wa kazi, ana mabucha yake kama matatu ya nyama, mabucha matatu yako maeneo maeneo. Ni mtu aliyejiweza, amejenga nyumba yake nzuri, ana gari yake nzuri tu ya kawaida tu kama ya milioni 20 hivi, anatembea nayo. Akamwona dada mmoja mzuri kabisa, akamwambia, dada, natamani uwe mke wangu. Yule dada akamwambia, wala usiote, siwezi kuwa mke wako. Yule kaka akasema, pengine hujanielewa. Akaenda kwa wazazi wake akawaambia, wazazi, mnanifahamu, tuko kanisani, nampenda binti yenu, ninaomba mzungumze naye. Walipomwita binti, binti naye pia akasema, baba, msijisumbue, siwezi na haitakaa niolewe na huyu mtu. Kijana akasema, hapana, ngoja niite na mchungaji. Akamwambia mchungaji, niko tayari, siko tayari kabisa kumharibu huyu dada, ila utayari wangu tuje madhabahuni awe wa kwangu. Mchungaji amemwita dada. Dada akamwambia, baba mchungaji, wala usijisumbue na maombi, hawezi kuwa mume wangu hata kidogo. Sikiliza mpendwa, kaka akasema, kama wazazi wamekataa, kama yeye amekataa, kwa mchungaji amekataa, kuliko nimkose huyu dada, acha nijitundike. Katengeneza kamba, kaning'iniza. Sikiliza nikwambie, ile kabla hajafa wakawahi kamba, wakakata. Wazazi wakasema, mwenetu utamua kijana wa watu, kubali tu, mbona tunampenda, ana maokoto, shida yako nini? Si tunataka maokoto. Dada akasema hakuna shida, naomba wazazi tunyanyuke twende, mimi nimekubali. Wakapiga makofi, wa wa wa, wale vijana wasiokata tamaa. Alafu naingia kwenye mtandao, ukiona anakukataa wewe ongeza spidi tu, huyo ni wa kwako. We nisikilize nikusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kufika tu nyumbani kwao, akawaambia wazazi, naomba mkae hapo mjadiliane, naomba huyu kaka tuzunguke nyuma ya nyumba tuongee kidogo tu, kuna mawili matatu, tukirudi hapa ndoa inatangazwa. Kaenda akamwambia besti, nilikuwa nakusaidia, mimi ni mwathirika, kwa nilikuwa nasema hapana, sitamani kukua. Sasa kwa kuwa ulitamani kufa kwa ajili ya virusi, mimi naenda kuambia hapo ndio. Are you ready? Kaka miguu ikalegea, akaanza kurudi. Dada, umeniokoa, umenisikiliza. Aliye wa kwako atakuja. Usijiue kwa ajili ya virusi, mng'ang'anie Yehova, ana habari njema kwako. Wakwenda acha hata kama amejazia, hata kama Ananena kwa lugha, yawezekana ni virusi vinanena kwa lugha. Aliye wa kwako hautumii nguvu. Anayepita kwenye habari njema hawezi kutana na habari mbaya. Na mwaka huu tunaomba Yehova atusaidie kokote tunakokwenda, atukutanishe na habari njema kwa jina la Yesu. Sema amen. Tafuta tu kibali, tafuta tu kibali. Kama kazi ni ya kwako, kaa kwenye maombi, ni ya kwako tu. Kama hiyo ofisi ni ya kwako, ni ya kwako tu. Kama ni haki yako, itakuja tu. Hata kama wameshasema na ukoo umesema, mwenye sentensi ya mwisho juu ya maisha yako ni Mungu mwenyewe. Huyo ndiye ana final say, hajaongea. Sikiliza mpendwa, ulishawahi kukutana na mtu anakutishia, anakwambia tutaona kama ataka. Mimi nakwambia amekuja hapa kama ataka, tutaona kama hii ndoa ataiweza, tunaona kama atapanda cheo. Sikiliza, mwambie hivi, kuna kikao kilikaa mbinguni kikaamua nizaliwe, niishi, nikae mwaka huu. Kama kile kikao hakijasema vinginevyo, hafi mtu. Nimeumbwa kuishi, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Kama Bwana amenipa kukaa kwenye ndoa, waambie kwa Kiingereza, I'm here to stay. Mpande mawifi mshuke, mpande mshuke, mupepete, mnapoteza muda. Niko na kaka yenu, ndio nimeingia kwenye ukoo. I'm here to stay. Hakuna ndoa inavunjika. Acha leo tuone habari njema kwa jina la Yesu. Tumechoka na habari mbaya. Inua mkono wako wa kulia, sema kwa jina la Yesu, mwaka huu ninakataa habari mbaya kwa jina la Yesu. Sema amina. Kuna habari umetembea nayo mbaya, kuna ugonjwa unatembea nao, kuna roho ya umaskini unatembea nayo, kuna roho ya kukataliwa unatembea nayo, na unasema nimeokoka, lakini kumbe ni habari mbaya. Mwambie Mungu, nimeingia hapa jioni ya leo, ninaomba Baba, fanya jambo ambalo kila atakayeliona, hata niona mimi, atauona mkono wako juu ya maisha yangu. Pigie Yesu makofi na vigelegele, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema jambo la pili, anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Hilo ni jambo la pili. Mimi nataka nikwambie, mtu anaitwa Daudi kwenye Zaburi ya 116 unapoanza mstari wa kwanza anasema hivi, nisikilize kwa makini. Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Ndio anaanza sasa, kamba za, hebu piga kelele, sema kamba za, sio kamba ya, kamba za mauti zilinizunguka. Anayeongea hivi ni mfalme na ni kuhani Daudi. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Kamba za mauti ni nini? Ni aina ya vifungo vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho ambavyo kazi yake ni kuhakikisha kila kinachozaliwa kwenye maisha yako lazima kife. Ni vifungo visivyoonekana, na unaweza ukatembea mpendwa, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, na unatembea na hiki kifungo. Ukiingia kwenye ndoa, ili ujue ndoa hii ina kifungo, haisogei. Ukijaribu biashara, umekwenda tu namna hii, hatua ya kwanza, ya pili, unaona na faida, unachukua na mkopo, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kamba ya mauti, kamba inazuia hapo. Ukianza kuwa na afya kidogo tu namna hii, unakwenda ghafla, unashangaa na ugonjwa huu hapa. Unampeleka mtoto shule, anafaulu vizuri, tena unampeleka na mbali kabisa, unamlipia hela, hana shida, yuko ndani ya top 10, lakini ghafla anakuja anakuambia sitaki shule, unataka nini? Hana majibu.
Kifungo, aina ya vifungo vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo yanaweza yakakufunga, magonjwa yanaweza yakakufunga, roho ya umaskini inaweza ikakufunga, roho ya kukataliwa inaweza ikakufunga, laana zinaweza zikakufunga, na ukatembea mwaka kwa mwaka unadhani kwamba unatoka, lakini tutakachoona mpendwa ni kwamba ni kweli utavaa vizuri, ni kwamba kweli watakuona umesimama unaimba vizuri kabisa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna watu watatu huwezi kuwadanganya, wewe mwenyewe, shetani na nafsi yako. Huko ndani kunasema mpendwa, unapita. Ni kweli mpendwa, unaimba vizuri. Ni kweli mpendwa, unahubiri vizuri. Ni kweli mpendwa, wakikutazama wanasema amen, lakini bado uko kwenye gereza. Uko kwenye gereza la uchumi. Uko kwenye gereza. Unakaa huoni fursa. Unakaa namna hii. Mchungaji, nakutana na yule mdada, unamjua yule mdada, tusimtaje jina. Alikuwa anatoa hapa Scania, anapeleka wapi? Kongo. Alafu nakutana na mpendwa, unamwambia endesha basi hata bodaboda, anakuambia bodaboda ikifanya brr, nasikia na mwili mzima brr. Wewe wapi? We kuna mdada anatoa skeni hapa, yuko hapa Ubungo, anainyanyua mpaka Kongo, wiki hayuko na mtu. Anaamka asubuhi anaingia kwenye tai. Mdada ambaye hana hata mchumba. Ukitaka kumuoa uje uonane na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unakaa namna hii, unaanza kusema wow, nilisoma naye yule jamaa. Yanakuhakikishia tukiwa tunasoma naye alikuwa analiwafunza yule, na kuhakikishia si mkuu wa mkoa, nilisoma naye dawati moja, alikuwa hajui kuandika, aliniibia kwenye mtihani. Wapendwa, tumechoka kusimulia vya wengine. Ondoka kwenye hilo gereza, tunakutaka wewe kwa jina la Yesu. Sema amina. Inua mkono wako wa kulia, piga kelele, sema kwa jina la Yesu, kila gereza lililokamata maisha yangu, kila gereza lililofunga maono yangu, kila gereza lililofunga kibali changu, kila gereza lililofunga eneo langu la kumiliki na kutawala, nalivunja kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninatoka kwa jina la Bwana. Sema amina. Sema amina. Ngoja tuzungumze watu waliokoka na mahubiri mafupi tu, my friend. Sikiliza, mchungaji na wachungaji mlioko hapa, wainjilisti wa theolojia, maparishweka, naomba tusaidiane kusema nao waliokoka. Mtu anayeitwa Esther, piga kelele, sema ehe. Ameingia kwenye maombi siku tatu na kuambia mipaka ikaondoka, akaingia kwa Asuero, akaendelea na ndoa. Usishangilie, tulia kimya, nyamaza hapo, kuna mahali na kwenda. Akafungwa mtu mmoja anaitwa Petro. Kanisa likaomba mkesha mmoja tu, na kuambia hawajamaliza mkesha, jamaa ananyemelea dirishani akasema huyu tunayeomba kwa ajili yake ameachiliwa. Yaani mbingu imetuma malaika kufungua gereza. Sijakwambia maana unasubiri nikwambie siku ya leo ni siku ya malaika wako kutoka kwenye gereza. Sio hivyo, tulia. Paulo na Sila wakajua tumefungwa mikono, tumefungwa miguu, lakini wakasema kwenye midomo hatujafungwa. Wakaanza kuimba na kuomba, milango ikafunguka wenyewe. Sisi tumekaa miaka 10, tumekaa miaka 20, maombi mpaka midomo inakwenda upande na hatutoki. Lazima jioni ya leo tuseme enough is enough, lazima tutoke. Nasema hivi, niko mahali hapa, tamani Bwana akuguse, huo uchungu kuondoke, huo ugonjwa kuondoke. Mpendwa, hapo ulipo umekosa maono, umekosa nguvu. Adui anashughulika na maisha yako na anayachezea. Angalia, mtu anaomba, kanisa linaomba, Mara ngapi kuna semina kanisani kwenu? Mara ngapi kuna ibada za kusifu na kuabudu? Mara ngapi kuna morning glory? Wachungaji wako hapa na wainjilisti wanaomba mpaka wengine wamekuwa wembamba. Walitakiwa wawe kama mimi na kitambi, lakini wamekuwa wana kitambi. Shauri ya kuomba mpaka wengine mmekuwa wafupi, si kwa sababu wewe ni mpare, ni kwa kuwekea mkono, lakini haujatoka. Kuna gereza limekushikilia. Leo gereza likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Hatuwezi kukaa hapa mwenyekiti, idadi hii ya watu wakaondoka na vifungo, fellowship hazitakuwa, maombi hayataondoka. Lazima tufunguliwe sisi kwanza, ndio tukawafungue wale wengine kwa jina la Yesu. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie unamuelewa Mlawi. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize kabisa, unamuelewa huyu mtu? Sitaki nikucheleweshe. Mimi kazi yangu kubwa ni kuishusha hiyo nguvu, alafu wewe kujiachia kwa Yesu, alafu uone vitu vikikuachia, alafu unaondoka mzima. Kesho kuna habari njema kwenye mtaa wako kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Anasema na vipofu kupata kuona tena. Manake hapo mwanzo waliona, ila kaja jamaa kaweka giza. Sasa Yesu anakuja anasema wapate kuona tena. Na ni kweli. Nikwambie, unakumbuka ulivyoanza ndoa yako? I love you, I love you sweetie, I love you my apple, my carpet. Mke wangu siwezi kumwambia my carpet. Mke wangu akanywagi, sema amina. Carpet ni la kukanyaga. Kuna vitu vingine tunaongea kabisa vya kijinga. Unamuita mke wako baby, na we mke unatamani kuitwa baby, unavalishwa nepi. Achana na hiyo kitu. Geuka manka, kafanye kazi, acha kubebwa bebwa kama baby. Kawe mwanamke wa mithali kwa jina la Yesu. Kapige kazi kama manka na keku. Yani natamani mume wangu akinioa, yani anihandle like a baby. Hey! Dunia hii si ya watu wanaobebwa, ni wanaobebana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Yani namtaka mwanaume ambaye at least, hebu sema at least, yani amejenga alafu ana hata vanguard, yani at least ana maisha. Kwenu mna maisha toka kuzaliwa? Sikiliza my friend, sikudanganyi uliokoka. Utampata wa vanguard, utampata wa goba mwenye gorofa, lakini utakesha mpaka saa 8 ya usiku ukimsubiri aje. Tamani Mungu akupe macho jioni ya leo wa kuona, wa kufanana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na usilie hata kama umechelewa. Niko mahali hapa kutabiri ya kwamba haujachelewa kwa hasara. Anaandaliwa wa thamani, cha thamani kinaandaliwa kwa utaratibu wake. Usije ukaniambia hapa yani na kuokoka kote miaka 40, manake mume wako yuko sasa ndiye anachukua nyota ya tatu. Hana muda na kutafuta visichana, anataka akija muulize mchungaji, unaye anaeleweka? Mchungaji aseme ndio, kuna aliyokoka hapa. Wewe beba, ukiona unachelewa unaandaliwa, sio kwamba umekataliwa. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa bahati sasa umeoa, yani ungekuwa hujaoa ningekutabiria, ila kama kuna nyingine roho kugusa, endelea kuja pako wazi. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sisi tuliokoka hatuna kuwahi wala kuchelewa. Kwa majira Mungu anatenda. Alafu utulie na unyamaze na utulize mshono. Nisikilize, unataka nikaolewe, wewe ndio unanisaidia hiyo ndoa. Tulia, tulia, waza maisha yako, acha maisha ya watu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Yaani mpaka sasa hivi, yani haujaolewa, haujaoa, wewe unaambiwa kuna gawa pipi. Tuulize sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, yawezekana Mungu anasubiri uombe, Mungu akupe macho. Amesema atakupa wa kufanana nawe. Wewe ni mvivu, utapata la kufanana na wewe. Ulikuwa unaruka ukuta, linakuja la kufanana na wewe. Hutaki kujishughulisha, ni wa kufanana na wewe. Polisi na polisi mwenzie, mnywagongo na mnywagongo mwenzie, aliyeokoka na mlokole mwenzie, kwa jina la Yesu. Sema amina. Mwambie jirani yako wa kufanana. Wewe unakaa kanisani unasubiri wa ghorofa, ni wa kufanana. Ndio hapo jioni ya leo utajua ya kwamba ninahitaji macho ya pili ya kuona kama Yehova anavyotaka nione katika jina la Yesu Kristo, na kama si wanadamu wanavyotaka. Na kusaidia mtu uliokoka, na kusaidia. Na mimi nilipita hapo. Mimi mdogo wangu anayenifuata na mjukuu watatu. Mimi hata dalili za mjukuu bado. Lakini wote wanatamani wawe na ndoa kama ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sikuwahi, sikuchelewa. Kwa majira akaja. Nilikuwa mwembamba kama spoku za baiskeli. Wewe angalia mwenyewe. Si kwa sababu nakula misosi ya ofisini, kwa sababu tu nalala usingizi wa amani. Nimempata anayefanana na mimi, aliyebeba nilichobeba, aliye tayari kulala hapo chini. Anasema, Yehova, ninaomba wingu lako liende na mume wangu. Ninakuombea jicho la kuona wa kufanana na wewe. Sema napokea kwa jina la Yesu. Mko wengi kiasi hii, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Manake anaposema na vipofu wapate kuona tena, manake hapo mwanzo walikuwa hawaoni. Mpendwa mtumishi wa Mungu, uko hapa, tutulie mbele ya hii madhabahu kubwa kiwango hiki. Ni nini ambacho ulianza kukiona? Pengine uliona amani mwanzo, uliona mtaji mwanzo, uliona kuinuliwa, uliona kupata kazi, lakini saa hii hakuna hata kimoja ambacho kinaendelea. Vimekufa vyote. Ndani yako kuna uchungu hawezi kuelekeza. Nataka nikwambie, omba jioni ya leo Mungu akupe kuona tena kama ulivyokuwa unaona. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema jambo la nne, waliosetwa. Manake kuseta ni kukanyagiwa, huinuki. Kwenye familia umesetwa, kwenye jumuiya wana mpango wa kukurimufu, kwenye kwaya hata usipoingia kwenye mazoezi hawana shida. Yaani we ni kama washeli, hata kama haupo bolti na nati itafunga. Yaani kuna mtu kwenye kwaya, mwalimu anaweza akakaa namna hii, akaangalia mdada fulani hivi wa sauti ya kwanza, akasema huyu kama hajaja. Unasikia, hebu mpigeni Rose, pigeni Rose simu, yuko wapi? Unasikia, niko hapa, niko hapa, mataa wapi? Magomeni hapa, Magomeni. Unasikia, hebu endeleeni kutafakari. Mwalimu anakuja kwa sababu ya umuhimu wa huyu mtu. Sasa kuna mwingine hata kwenye kurekodi video ni ule mstari wa mwisho ambao wenzio wanapiga step za namna hii, nyie mnacheza kama le kabila ambalo yani uwepo usiwepo, yani huongezi wala upunguzi kitu. Sikiliza, ibada ya leo iachilie kishindo cha wakoma ndani yako, ukatikise kwa jina la Yesu. Sema natikisa kwa damu ya Yesu. Yaani unaingia mazoezi ya kwaya kweli, mwalimu hajui kama umekuja na ulikuwepo na uliwahi na ukaanza kumsalimia shikamoo mwalimu, lakini hana taarifa. Alafu nasema nimeokoka. Adui amekushikilia hapo chini, hakuna ndugu yuko upande wako, Hakuna mtu yuko upande wako, kila mmoja amekukataa. Mpendwa, waliookoka Diocese ya Mashariki na Pwani, tangazo letu, maana mimi na nyie ni kitu kimoja. Mwaka huu ni mwaka wa kishindo, hatutasetwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Okay, ngoja nimalize kidogo, ngoja nimalize, na namaliza kweli. Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwinji Kishimbo, kama ni mwaka uliokubaliwa, manake kuna mwaka uliopita bila kibali, kuna mwaka uliokataliwa, kuna mwaka uliodhulumiwa, kuna mwaka walikusaliti, kuna mwaka walikutoa machozi, kuna mwaka walikufanya uumie. Yesu anapokuja anaona machozi ya mtu. Aliona machozi ya mama aliyefiwa na kijana yake pekee, akamwambia mama, usilie tena, nina habari njema. Huyo aliyelala hapa, baada ya dakika chache anainuka. Na mimi nakutangazia jioni ya leo kuna kuinuka tena. Sema amen. Mgeukie jirani yako, mwambie rafiki yangu, kama una kiswaswadu nipige picha vizuri, ili napotokelezea kwenye mwezi wa 3 na wa 4 usiniulize wewe ni nani. Mimi ni yule ambaye nimekombolewa na kutangaziwa mwaka wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna mwaka ulitembea bila kibali, kuna mwaka ulikataliwa, kuna mwaka walikuonea, kuna mwaka walipoteza heshima yako, kuna mwaka walikuchafua. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nikwambie mchungaji, nilikuwa naongea na watu, baba mchungaji, nikawaambia mfungo unaanza kwenye makanisa yetu siku 40. Usiende kanisani kuomba Mungu akupe hela, hutapata. Omba Mungu akupe njia za kupata hela kwenye mfungo wa siku 40. Nakwambia ukiomba njia unatoka kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza wachungaji, si kwamba ninahubiri kitu hakipo. Musa alisema, hakusema baba nishike mkono, alisema nionyeshe njia zako. Manake huku nakoenda mimi sijui kwamba nini kipo mwezi wa 3, nini kipo mwezi wa 4, kipi kipo mwezi wa 5, mimi sijui, lakini Yehova nionyeshe njia zako. Anasema nitakushika mkono, ujapopita katika maji mengi hayatakugarikisha, ujapopita katika moto hautakunguza, maana mimi ni yule nikupae malaika atakaye kulinda njiani na kukupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. Omba Mungu akupe ufunuo, omba Mungu akupe maarifa, omba Mungu akupe njia. Mfungo wako mwaka huu utakuwa na tija na hutakuwa anayesindikiza watu kuishi, ila utakuwa anayeishi kwa jina la Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mabibi na mabwana, mwaka wa Bwana unatangazwaje? Pale Mungu anapokujibu, hapo ndipo mwaka wako umetangazwa. Naomba nimalize hivyo, wala simalizi kwa mbwembwe. Umeingia kwenye ndoa na kuna mtu ameingia kwenye ndoa na kuna ameingia kwenye ndoa. Hawa wawili, mmoja miezi 3 amepata mtoto, mwingine kapata mtoto. Wewe mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna mtoto. Mungu akasaidia, ndani ya mwaka wa 7 tumbo ikaibuka, mwezi wa 8 ukapata mtoto. Kipindi mtoto ametoka ukaitwa mama. Huo ndio mwaka wako uliokubaliwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Naomba nikupe andiko hili tukaombe. Naomba nikupe hili andiko tukaombe kwa jina la Yesu. Tukaombe, tukaombe, tukaombe. Habakuki 3 mstari wa 2. Habakuki 3 mstari wa 2.
Biblia inasemaje? Habakuki 3 mstari wa 2 anasema haya ni maombi ya Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Anasema katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ni maombi yangu jioni ya leo, kila kilichokufa ndani yako Mungu akifufue. Mungu afufue madhabahu za KKKT 2024, kwamba yeyote anayesimama madhabahuni kibali cha Bwana kionekane, na madhabahu zetu ziwe ni eneo la kufufua maisha ya watu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Omba Bwana mahali utakapokuwa kama kiongozi wa fellowship yako, mwambie Bwana mwaka huu fufua kazi yako. Ukiingia kwenye familia, fufua kazi yako. Ukiingia popote ofisini, mwambie Bwana katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ninaomba ile kazi iliyokufa ndani yangu, Yehova, mwaka huu ifufue. Ikifufuka, Mungu ametangaza habari njema kwako. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya Jumapili tarehe 10. Simama kwa miguu yako. 10 na unataja we mwenyewe. Sio 12, ni 11. Ni 11, sio 12. Sema amen. Jina la Bwana libariki. Simama pale ulipo. Mabibi na mabwana, ukiwa umesimama, ninaomba praise. Hebu kamateni vyombo, nisikilize. Hebu chukua sadaka yako nzuri. Unaamini hii itagusa moyo wa Mungu, alafu achilie nguvu ya ufufuo ndani yangu. Maana kuna wakati huwezi ongea, ila sadaka yako itaongea. Wakati ndugu zangu anaimba hawa, njoo hapa, inene sadaka yako, rudi kwenye kiti. Alafu tutaingia kwenye maombi dakika chache, alafu tutauona mkono wa Mungu mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Yes. Naomba praise, naomba tuanzie kule nyuma kama ilivyo desturi yetu. Kati hapo kuna kikapu, hawa wakati tunaanzia kuja kutoa sadaka hapa. Naomba tuimbe, alafu kaa kwenye uwepo, usikae kwenye kiti, wewe simama tu, alafu tutakuingiza kwenye maombi kwa jina la Yesu. Tamani leo ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Sema amina. Nguvu ya Mungu inavyoweza kukutoa kwenye kila kifungo kilichofunga maisha yako, vifungo vya adui. Adui anataka kukubadilishia heshima yako. Amekuliza, amekuumiza, amekufanya unyong'onyee. Tamani jioni ya leo Mungu afanye kitu kipya. Hebu inua mkono wako juu kwanza. Inua tu miwili juu. Inua tu miwili, wala usifunge macho. Hebu kwa unyenyekevu sema, e Mungu, ninakuomba mwaka huu kupitia hii sadaka niimbe wimbo mpya kwa jina lako. Amen. Naomba utoe sadaka. Usikae. Tuko kwenye maombi. Praise, naomba.
Mimi nipungue,
Toa sadaka yako ukiimba.
wewe uongezeke.
Mtumishi wa Mungu Baraka, karibu hapa.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Jesus. Jesus.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana, mimi nipungue, ila wewe uongezeke. Tuambie Mungu, mimi nipungue, ila wewe Yesu, wewe uongezeke.
Jesus.
Mimi nipungue, ila wewe Yesu,
Kama hujatoa sadaka kule nyuma unaweza kuendelea kutoa, lakini nikuombe wewe ambaye ndani yako unajua kabisa unasumbuliwa na nguvu za giza zinakutesa miaka na miaka. Umejaribu kuombewa kanisani, umeombewa na viongozi wenzako, umeombewa, umehangaika, lakini ndani yako unajua iko nguvu inayonizuia kuvuka mahali. Songa hapa mbele haraka. Naomba tu tuokoe muda haraka haraka wakati waimbaji wanaendelea. Na kama ni huo ugonjwa unakusumbua muda mrefu, songa mbele hapa. Sogea tu mbele haraka haraka, na wachungaji, watumishi wa Mungu walioko hapa wanaweza kasogea mbele, tushirikiane nao kwenye maombi. Naomba usogee mbele wakati waimbaji wanaendelea kuimba mahali hapa.
Yes.
Umestahili heshima na utukufu.
Kaa kwenye mstari, sogea mbele kabisa.
Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu.
Naomba makuhani mlioko hapa tufike mbele.
Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu.
Nyosha mikono yako juu.
Umestahili Yesu.
Kama umekaa naomba usimame. Kama umekaa naomba usimame.
Umestahili Yesu. Umestahili Yesu. Umestahili Yesu. Heshima na utukufu.
Asante. Umestahili heshima.
Nyosha mikono yako juu. Tambua kwamba nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Yesu aliyetumwa kutufungua yuko kwenye hii madhabahu.
Jesus.
Imani yako ipeleke msalabani. Ipeleke msalabani. Nyosha mikono yako juu. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami jioni ya leo. Asante kwa neema hii na uwepo wako ulionifunika mahali hapa. E Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema, unisamee ikiwa dhambi zangu, uovu wangu umesababisha vifungo mbalimbali kwenye maisha yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo ninaumimina moyo wangu mbele zako. Wewe unajua, wewe unajua mapito yangu, wewe unajua vifungo vyangu. Jioni ya leo, e Bwana, niko madhabahuni, ninaomba unitazame, ninaomba unione kila kifungo kwa maisha yangu, kwenye maisha yangu kikaondolewe, kikaondolewe katika jina la Yesu. Saa hii, sema kwa sauti, saa hii ruhusu ya nguvu ikabomoe kila kifungo ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Mungu iko juu yako, nguvu ya Mungu ipite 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 juu yako. Haijalishi mizimu imekusumbua muda mrefu, haijalishi mapepo yamekusumbua muda mrefu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu inayoleta matokeo saa Hii, saa hii, saa hii, saa hii, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita.
Yes. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu saa hii tu, achilia hiyo nguvu mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Hayo mapepo, hiyo mizimu ikuachie, hayo mapepo, hiyo mizimu ikuachie, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kikuachie, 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 vifungo vya mizimu, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mapepo, toka, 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 achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, power kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, ikufungue saa hii, saa hii, mizimu, mapepo, toka! Yes, achia, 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 endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia hiyo nguvu ipite, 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 ipite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hivyo vifungo viachie, hivyo vifungo viachie, achia, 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 toka, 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 achia. Ufunguliwa leo, funguliwa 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 leo, funguka, funguka, funguka ndani yako, funguka, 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 funguka. Hilo gereza, liachie hilo gereza, hayo magereza yaachie, hayo magereza, achia hayo magereza, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, jina la Yesu. Tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza uweko huru leo, leo, uweko huru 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 leo, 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 ndio, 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 ndio. Mkono wa Bwana utembee, mkono wa Bwana utembee, mkono wa Bwana utembee, mkono wa Bwana utembee, mkono wa Bwana utembee juu yako, mkono wa Bwana utembee juu yako, mkono wa Bwana utembee juu yako, mkono wa Bwana utembee juu yako. Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue leo. Ndio,
Damu ya Yesu.
ndio, ndio.
Yes.
Yes, yes.
Nisikilize, nisikilize. Naomba kanisa unisikilize. Naomba kanisa unisikilize. Naomba kanisa unisikilize. Amini hiki ninachokuambia kwamba kuna mtu yuko hapa, kuna neno liliachiliwa kwako. Inawezekana ulipoolewa au ulipooa au ulipofeli au ndoa yako ilivyovunjika, neno lile likaachiliwa, na yule aliyeliachilia hajawahi kulitangua, na linafanya kazi kwenye maisha yako na limekuumiza sana. Tayari kuna mtu wa namna hiyo, tayari, tayari, kwa jina la Yesu. Tayari naomba wahudumu, shughulika, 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 shughulika na hizo taarifa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Sikia shetani, tuko kwenye meza ya Mungu leo, tunayo damu ya Yesu.
Kwa jina la
Achia nafsi ya huyo mtu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake.
Yes. Ndio.
Ndio, toka, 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 toka.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio, inaachia, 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 inaachia majeraha ya nafsi, majeraha ya nafsi, majeraha ya nafsi.
Yes.
Kila matamko mabaya, kila matamko mabaya tunayafuta kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye jua, kwenye mwezi.
Kwa jina tunafuta, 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 futa, futa, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, chomoka, chomoka, chomoka! Ndio, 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 ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Toka! Nisikilize, nisikilize. Yes. Walisema hatakaa hapa, hatauza. Wengine walisema tutaona kama hii ndoa. Wengine wakasema hutapata mtoto, na unapita kwenye hilo pito. Ndio, sikiliza. Ninaomba wale ambao wamedondoka tushughulike. Wangapi wanaamini ya kwamba neno lililoachiliwa, na kuuliza swali, neno lililoachiliwa, nani anaamini? Iwe huyo mtu aliachilia vibaya, liliachiliwa kikuhani. Nani anaamini hivyo? Liliachiliwa kikuhani. It is true, ni kweli. Kwa hiyo kama liliachiliwa kikuhani, ni mpaka aje kuhani mwenye nguvu zaidi aliyetamka abatilishe. Tunamwomba mratibu wetu wa dayosisi aje hapa atoe hilo tamko ya kwamba hilo jambo halitatimia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Karibu baba mchungaji. Karibu baba mchungaji. Baba mchungaji Nkia. Baba mchungaji Nkia. Baba mchungaji Nkia. Na kuomba hapa mbele. Kwa kuwa maneno yale yalitamkwa kikuhani, ni lazima yatanguliwe kikuhani. Madam uko hapa, natamani tuinue mikono juu. Kama kuna tamko ambalo liliwahi kutamkwa kwako na limekupa shida, yuko kuhani wa Bwana kwa niaba ya Mungu anakwenda kutamka. Amini, leo nawekwa huru kwa jina la Yesu. Neno la laana linatanguliwa na neno la baraka.
Ukiwa umeinua mkono wako juu, wewe ambaye inawezekana lilitamkwa neno hata ukusikia, inawezekana ukujua kwamba kuna neno limetamkwa, lakini linagharimu maisha yako hata sasa. Wakati mwingine unajiuliza kwa nini usogei, kwa nini jambo fulani haliendi, kwa nini jambo fulani halitokei, lakini kwa sababu ya neno lililotamkwa. Hebu fuatana na mimi kwenye haya maneno saa hii, tunayatangua na kuyabatilisha hayo maneno yaliyotamkwa juu yako katika jina la Yesu. Sema pamoja nami, e Bwana Yesu, saa hii ninaichukua damu yako, damu yako kufuta kila neno lililotamkwa kwenye maisha yangu, kila neno lililotamkwa kwenye maisha yangu, neno ambalo limegeuka kuwa madhara kwenye maisha yangu, limekuwa madhara kwenye afya yangu, limekuwa madhara kwenye uchumi wangu. Saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta hayo maneno yaliyotamkwa, hayo maneno yaliyotamkwa ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Inawezekana unayajua au huyajui, yafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuna yafuta hayo maneno yaliyotamkwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya mtoto wako aliyeko hapa, kwa damu ya Yesu. Matamko yoyote yaliyotamkwa kwa wazi au kwa siri yanayoleta madhara kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu ninayafuta, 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 ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno kwamba hatafanikiwa ninayafuta. Hayo maneno kwamba hatapata watoto ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu hii ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta. Kwamba hataolewa ninayafuta, kwamba hatapata kazi ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila neno lililotamkwa na watu waliotangulia. Ninatafuta kila neno lililotamkwa na mtu mkubwa Kwenye ukoo wake, kwenye familia yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta hilo neno, ninafuta hilo neno, hiyo laana iliyotamkwa juu yake kwa damu ya Yesu ninaifuta, ninaibatilisha kwa damu ya Yesu. Hayo matamko yaliyotamkwa juu yake ya magonjwa yaliyotamkwa juu yake ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus Christ. Yesu, damu yako inatosha. Yesu, damu yako inatosha. Yesu, damu yako inatosha. Hiyo damu ya uhai inatosha kufuta. Hiyo damu yako ipite Yesu kufuta. Hiyo damu ipite kufuta. Hiyo damu ipite kufuta. Haya matamko tunayabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kazi ya msalaba ilimaliza hayo matamko. Kazi ya msalaba ilimaliza hayo matamko kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Jesus. Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yeah. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kama unaweza kumpigia Bwana kelele za shangwe na kelele za ushindi. Sema tena maneno haya. Sema tena maneno haya. Hakuna tamko lolote. Hakuna tamko lolote lililotamkwa juu ya maisha yangu kinyume na shauri la Mungu litakalofanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamwe, kamwe halitafanikiwa, halitafanikiwa. Hayo matamko ya wachawi hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Hayo matamko ya wataabishaji wangu hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Hayo matamko ya maadui zangu hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Acha nikome. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako katikati yetu. Wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali. Umeamua kujifunua kwetu namna hii jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kwa vile ambavyo umesema nasi, e Bwana. Nasi tunajiachilia mikononi mwako Mungu, kwamba Bwana, lile ambalo umesema ndani yetu likapate kuzaa matunda kwa ajili ya heshima ya jina lako. Na sasa ninawaachilia watoto wako kwenye mikono yako wanapoondoka hapa, e Bwana, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba mamlaka yako, ninaomba heshima yako, ninaomba uaminifu wako uwe pamoja nao, uwalinde, uwatunze, uwapiganie na kuwatetea, uwape amani na ukafanikishe njia zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninawatenga na kila ubaya, ninawatenga na kila laana, ninawatenga na kila mikosi, ninawatenga na kila balaa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, achilia neema yako juu yao wanapoondoka hapa Bwana, uso wako uende nao, mkono wako uwashike kuwapigania na kuwatetea. Damu yako Kristo Yesu inayonena mema, e Bwana, ikanene mema kwa ajili yao na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Washike Waongoze, walinde, watunze, waepushe na kila mpango wa adui kwenye maisha yao. Kayafanye maisha yao kuwa baraka, wafanye maisha yao yawe kibali kwa ajili ya heshima ya jina lako. Tunawaachilia wote mikononi mwako, nikirudisha sifa na shukrani, kwa sababu Bwana unastahili peke yako. Wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu uliyekuwepo, upo na utakuwepo milele. Enda na watoto wako Bwana, tangu sasa na hata milele. Amen. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Endelea kumwadhimisha Bwana. Mungu akubariki sana. Praise team, tafadhali karibuni. Wakati huo tukitoka kidogo kidogo. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki na awatunze, na damu ya Yesu inene mema njiani mnaposafiri. Tukutane tena tarehe 10 mwezi wa 3. Mwambie na jirani yako Mungu anawasiliana nasi na Mungu anakutana na watu wake, na hutakuja hapa urudi kama ulivyokuja. Mungu atakutana na wewe na nguvu za Mungu zitatembea na wewe na baraka za Mungu zitakuwa juu yako pia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, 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 kweli ametenda Baba, oh, ametenda Baba, amefanya, huyu Yesu amefanya, Kweli ametenda, amefanya,